Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jamani, mapenzi ya Kihindi haya. Tunapeana maua tena.
Jamani tena.
Oh.
Mama D wewe.
Walani.
Nili dirisha?
Usiku wa jana by the way imekuwa surprise baada ya dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz, ambaye video zimetrend sana au video zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha Esma akivalishwa pete ya uchumba. Sasa maanake ni kwamba anaolewa kwa mara nyingine tena ama kwa mara ya pili, kwa mujibu pia wataalamu wa mambo kwenye mitandao, huku kwa jinsi ambavyo wanazungumzia tukio zima ama jinsi ambavyo kiliweza kuhappen, na nafikiri ilikuwa ni usiku wa jana hivi ambako tukio hilo liliweza kuweza kufanyika la Esma Platnumz kuweza kuvalishwa pete ya uchumba. Ikoje sasa na ni nani pia shemeji mpya mjini ambaye ameamua kuweza kujichukulia chombo? Nitakufahamisha hapa kupitia Dan D TV. Wa kwanza ni wewe utakuwa kuweza kufikiwa na info zote ambazo zinahusisha na issue za burudani kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Jiunge kwa ku subscribe na itakuwa ni mpango mzima kama bado hujafanya hivyo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? You're welcome kupitia hapa Dan D TV. Sasa jana usiku nafikiri maanake ni kuamkia leo, zimetrend sana videos ambazo zinamuonyesha Esma Platnumz, namzungumzia dada wa Diamond Platnumz akivalishwa pete ya uchumba nafikiri kwa jinsi ambavyo video inaonekana ama kile ambacho kinaonekana kupitia kwenye videos zilizosambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Na video hiyo ambayo mimi nimeikuta by the way kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Kerry Mastori ambaye ndiye ameweka video hiyo ya Esma Platnumz akionekana anavalishwa pete ya uchumba ama akiwa anavalishwa pete na shemeji mpya huyo ambaye anaonekana kwenye hiyo video ambayo ipo kwenye ukurasa wa Instagram wa Kerry Mastori. Sasa Kerry ameandika kwamba dada anaolewa kwa mara ya pili, hana lolote, atakuwa anamkomoa Petit tu, alafu akaweka emoji za kucheka hivi nyingi sana ambazo ameweza kuweza kuziweka. Ndivyo ambavyo aliandika Kerry Mastori kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu baadaye alikuja akaposti tena picha nyingine ambayo aliandika kwamba wambea hawashindwi kitu. Kumbe huyu ndio new shemeji in town, mrithi wa Petit Mane wa kuache Esma Platnumz, Yuda kapata bwana. Ndivyo ambavyo ameandika Kerry Mastori kupitia kwenye posti nyingine ambayo aliiposti. Sasa kwenye posti ya kwanza ambayo aliiweka, baadhi ya watu wamepitia hapo ama baadhi ya watu wamepita na kuweza ku comment. Kuna mtu anafahamika kama Boy Jerry moja ameandika anasema kwamba ila Diamond ana kazi jamani ya kulisha familia ka mamake hapo, huyo mwanaume anamuoa kwa sababu ya Mondi. Uncle Shamte ni kama na Mondi mume wa Darling naye ni kwa sababu ya Mondi, alafu mseme kaka wa watu hata konda na kusahau watoto wake alivyozungukwa na haya ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba hiyo ni shepu tu. Haya, kuna mwingine anasema kwamba kubaya Wolper kaleta tabu mjini, Za kuvisha pete, za kuvishwa pete. Ndivyo ambavyo ameandika. Halafu kuna mwingine anasema kwamba kama alikuwa hajui anavishwa pete kapandisha mkono wa gauni wa nini, ndivyo ambavyo ameandika. Kuna mwingine anasema kwamba huyo Petit kilichomtuma amwache Mai ndio hiki amekiona, ndivyo ambavyo yeye ameandika. Haya, mwingine wa mwisho ama ngoja nisome maoni ya mtu wa mwisho, anasema kwamba mashabiki wote wa Zuchu sawa. Anyways, mwingine anasema kwamba ka shepu kaiachia wapi? Leo si kwa tumbo hilo Insta bana, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Haya, sasa kwenye posti iliyofuata ambayo Kerry aliposti, baadhi ya watu pia wamepitia na kucomment ama jinsi ambavyo watu wamecomment. Kuna huyu Novo TZ ameandika anasema kwamba hongera dada, mume mzuri hata kuliko Petit, ndivyo ambavyo ameandika. Huyo si Mswiva mmiliki wa lounge haya ameandika hivyo. Alafu mwingine amesema hongera kwa kupata mwanaume mzuri tena mrefu kuliko Petit. Haya, mwingine anasema kwamba wacha wa enjoy, Petit anakuja na kuondoka kama mchana na usiku. Nimefurahi Esma kupata bwana. Huyu ni Kathy underscore Msofe. Halafu kuna Pretty Lopi yeye ameandika anasema kwamba sasa atulie, aache kufuatilia mawifi zake. Mwingine ameandika anasema kwamba kiki mbaya jamani, lo, watu hawaongelewi siku hizi basi tu tabu tupu. Huyu ni Sabrina Mikdadi, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba hakuna cha umbea, wenyewe wamealika mijitu sio kawaida na wakapiga picha waliokuwepo, ndivyo ambavyo amecomment. Wa mwisho anasema kwamba hivi huyu jamaa si ndio yule juzi kwenye Big Sunday Live alijifanya hajui kama mtu unamtaji kuanzia 200,000 na hujui ufanye biashara gani ili ikutoe basi usipate tab. Akasema kwamba mfollow usome idea kisha ikaifanyie kazi. Afa jamaa akaandika akasema mimi naamini ipo siku atakuja kunishukuru, yani kwa jinsi ambavyo mambo alivyoyazungumza. Haya, wa mwisho kabisa anasema ila wambea kweli hamshindwi kitu ka ndivyo ambavyo amecomment. Kwa hiyo imekuwa big story ama imekuwa ni issue ambayo inazungumzwa baada ya Petit anaonekana kama ameachwa hivi sasa au amepigwa chini, alafu Esma amepata chombo ama amepata bwana mwingine mjini na ameamua kuweza kuvishwa pete ya uchumba. Na kuna kipindi hivi wakati alivyorudiana na Petit Man alisema kwamba hajaachana kidogo, ilikuwa kama wamepeana likizo na nini, kwa hiyo Petit Man akiweza kurudi muda wote anarudi. Sasa kwa hili nafikiri itakuwa labda kuna jambo ambalo lilikuja tena kutokea hapo katikati. Sasa wameona kuweza kufidia ili mambo yaweze kwenda sawa ama ili waweze kwenda sawa kati yake yeye kwa maana ya Esma Platnumz pamoja na Petit Mani wa Kuache. Though nimejaribu kupitia kwenye ukurasa rasmi ama kwenye page ya Instagram ya Esma Platnumz kuweza kuona kama kuna jambo, naona hakuweza kuannounce kwa maana ya kuweza kutangazia umma kwamba oya kuna jambo linaenda kufanyika usiku wa leo, kama vipi ibukeni ama kuweza kutoa mwaliko na nini, unafahamu vile ambavyo huwa inafanyika. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona ndoa sasa baada ya pete ya uchumba ambayo Esma tayari ameshakwisha kuwekewa kwenye vidole vyake ama tayari amekwisha kuvalishwa. Kinachofuata ni hicho, ni ndoa ama kinachofuata ni harusi. Ni lini, wapi, tafahamu ama tutakuwa tunapeana updates kwa jinsi ambavyo mambo yatakuwa yanakwenda, lakini taarifa mjini ni hiyo ama issue ambayo imetokea mjini ndo hiyo ya kumuhusisha Esma Platnumz pamoja na huyo mchumba wake mpya ama niseme bwana mpya ambaye ameweza kuweza kumpata, na usiku wa jana ilikuwa ni oya oya na wakavalishana pete na nini, na baadhi ya watu ambao wameonekana walihudhuria kwenye hiyo tukio ambalo lilikuwa likiendelea. Comment yako ni ipi? Drop then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kila ambacho utakuwa umekiandika. Wa kwanza utakuwa wewe kuweza kufikiwa na info zote kupitia hapa Dundee TV. Simple, join kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up to you kwa ambaye tayari ulishakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Unaweza kuni mention au kunifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu pekee, na tumia jina moja tu kote la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima.